Mdogo wangu we kiboko.
Bana, hayawi hayawi sasa yamekuwa. Hii ni habari njema kwa Watanzania, lakini pia kwa mashabiki wa msanii Diamondplatnumz pamoja na Zuchu ambao wengi wao ama wengi wenu mlikuwa mkitamani kuona msanii Diamond akimuoa Zuchu. Sasa imekuwa kheri. Diamondplatnumz siku ya leo ameshare picha na video akiwa anafunga ndoa na msanii wake, mfanyakazi wake ambaye kwa sasa hivi amekuwa ni mke halali kabisa. Hapa namzungumzia Zuhura ama Zuchu. Na Diamond amekiri kuitunza siri kwa muda mrefu sana. Nimeona hata baadhi ya wasanii kama wakina Baba Levo wamekiri kuwa bwana, siri hii tuliificha kwa muda mrefu. Ina maana kuwa Diamond hajafunga ama hajamuoa Zuchu siku hii ya leo, bali walifunga ndoa muda mrefu kidogo. Nadhani kwenye mwezi huu hapa katikati ndio walioana, au sio? So Diamond leo ameamua kuweka wazi, lakini pia moja ya watu ambao naona amezungumzia hili swala ni Mange Kimambi, naye alitia neno lake, nitakuwekea baadaye umsikilize kidogo. Lakini kama ambavyo unaweza kutazama, hii ni video ambayo Diamond alikuwa akifungishwa ndoa na Sheikh hapo, Sheikh mkuu alikuwa akifungishwa ndoa. So unaweza kuona ni namna gani Diamond alikuwa serious kwenye hili swala. Lakini pia Diamond aliandika ujumbe mrefu sana, naomba nikusomee hapa. Diamond ameandika, miongoni mwa vitu ambavyo nimejifunza ni ukomavu kukaa kimya. Ukomavu huu unataka uvumilivu wa hali ya juu, inataka uwe na moyo wa subra, hasa kukaza kipindi mtu au watu wanapokuwa wanakupakazia ubaya fulani kwenye jamii, alafu wewe una ukweli wake, lakini unatakiwa ukae kimya, usijibu, ili hali ukweli unao ndani. Kwa kweli si jambo jepesi, linataka ustahimilivu wa hali ya juu sana, na siwezi sema eti naweza na uweza sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia hekima hiyo kwa kiwango chake, na nimekuwa nikiishi hivyo kwa muda mrefu, kukaa kimya pindi yoyote akijaribu kusema lolote zidi yangu, na ndio maana hata interview nimekuwa naepuka kufanya siku hizi, japo si jambo jepesi, lakini faida yake nimeona na hii ni kubwa, maana vita vyako inakuwa unapambaniwa na Mwenyezi Mungu na inakufanya uwe mshindi kila siku. Anyways, najua kila mmoja wenu ana picha tofauti kabisa kuhusu Diamondplatnumz kuoa, ila nataka leo niwaambie kuwa huyu Diamondplatnumz alishawahi kuoa na kuna siku nitawaambia ili kuweje. Sasa kwenye hii statement yake ya mwisho hapa kidesign kama inatuacha kwenye mataa, anasema hivi: anyways, najua kila mmoja wenu ana picha tofauti kabisa kuhusu Diamondplatnumz kuoa, ila nataka leo niwaambie kuwa huyu Diamond alishawahi kuoa, kwamba alishawahi kuoa ni wakati uliopita, na kwa sasa hayupo kwenye ndoa au. Yaani ujumbe wake kiukweli mimi unaniacha kwenye mataa, kuwa Diamondplatnumz alishawahi kuoa na kuna siku nitawaambia ikawaje. Sasa baada ya ndoa ikawaje? Aliachana na huyo mtu wake ama? Yaani ukijaribu kutafakari hiki ambacho Diamond amekiandika, unaweza sawa alioa, lakini hapa mwisho anakuambia nilishawahi kuoa, na mpaka mtu anasema nilishawahi kuoa, ina maana imeshafika hatua walishaachana. Mfano mimi niseme nilishawahi kuwasimulia story kuhusiana na Diamond kuoa, kwamba nilishawahi kuwasimulia ila kwa sasa siwasimulii. Sio, unaelewa nini namaanisha? So kwenye hiki ambacho Diamond amekiandika kiukweli kimetuacha watu wengi sana kwenye mataa na kujiuliza kwamba alishawahi kuoa. Lakini pia Mange Kimambi naye kwenye ukurasa wake wa Instagram aliposti hiyo video na akionyesha kuwa kuna mazito baada ya ile ndoa, kwa sababu ndoa haijafungwa leo, nikwambie. Ndoa ilifungwa ina muda kidogo, hivyo kuna mambo yalitokea hapa katikati. Mange Kimambi naye amezungumzia hili swala. Hebu msikilize hapa Mange Kimambi, msikilize namna ambavyo yeye ameweza kulizungumzia. Lakini pia naona yeye mwenyewe amekubali kuwa Diamond ni kiboko, lakini kwenye ukiboko wake kuna mambo yalitokea. Msikilize hapa.
Katu surprise. Sasa mimi dada yenu nina surprise. Hizo picha alizoposti Diamond leo hakuna uongo, ila kuna mwendelezo. Si mnaona pale mwisho Diamond kaandika nini? Kaandika nini mwishoni? Kaandika, afu nitakuja kuwaambia kilichotokea. Mimi nawaambieni leo sasa kilichotokea, na msaidia Diamond kumalizia hiyo caption. Ehe. Alafu kingine nilichojifunza ndugu zangu Nianze kuwaamini wambea wangu, nianze kuwaamini wambea wangu wengine, maana mi mbea kama sijakuzoea, kama hatuna trust kuniletea habari na kataa mpaka unipe evidence. Hii habari haina ndoa ya mkeka. Yani ingekuwa kwamba ni sinakubali tu kumwamini kila mtu, ningekuwa nishaandika. Anyway, naomba niwakute kwenye app na kwenye subscription. Mtakaa chini ndugu zangu. Ha? Khadija Kopa ana msiba saizi. Oh.
Nadhani umemsikia vizuri Mange Kimambi hayo ambayo ameyazungumza. Yaani kuna vitu vinaendelea ambavyo hata mimi natamani kufahamu ni nini ambacho kinaendelea, kwa sababu muda bado tunao. Endelea kukaa nasi, mimi nitakuletea habari zote ambazo zitakuwa zikitokea kuhusiana na Diamond Platnumz, lakini pia hata Diamond amefunguka pale kuwa itafika wakati atatuambia nini ambacho kilitokea. Mange Kimambi naye anasema very soon anaandaa hilo bomu, lakini pia anasema Khadija Kopa sasa hivi ana msiba gani? Nikukumbushe tu kusubscribe hapo chini ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu zote. Mimi naitwa Lanka Teng, mpaka baadaye, bye bye.